Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa zamani wa Israel Benjamin Netanyahu anaelekea kupata ushindi na kushangaza wengi kwenye uchaguzi. Kenya yapeleka wanajeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kulinda amani. Na tutasikia kutoka kwa mtu anayetafuta hifadhi ya ukimbizi hapa Uingereza kuhusu hali mbaya wanaoishi kwenye vituo vya wahamiaji. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa zamani wa Israel Benjamin Netanyahu anaelekea kupata ushindi katika uchaguzi mkuu wa taifa hilo ambao ulifanyika juzi. Mwaka mmoja tu uliopita, Netanyahu alishindwa katika uchaguzi na wachambuzi wengi waliamini ni mwisho wa safari yake ya mwanasiasa huyu mwenye utata. Hata hivyo, huku takriban kura zote zikiwa zimehesabiwa, chama cha Netanyahu cha Likud na vingine vinavyoshirikiana navyo vyenye mrengo mkali wa kulia vinaelekea kupata ushindi dhidi ya mpinzani wake Yair Lapid. Ezekiel Kamwaga anatuarifu zaidi.
Ni wakati wa furaha. Benjamin Netanyahu, Bibi, mwanasiasa mashuhuri wa Israeli, amerejea tena madarakani.
Kwa kweli tunawapenda sana ninyi nyote kutoka ndani kabisa ya mioyo yetu.
Anawaambia wafuasi wake. Anaahidi wafuasi wake atajenga serikali imara isiyo dhaifu. Lakini waliofurahi zaidi ni wasaiba wake kisiasa wenye mrengo mkali. Kwa matokeo haya, viongozi wao wanajulikana kwa mrengo mkali na ubaguzi wa waziwazi, sasa watakuwa viongozi wa kitaifa na sio pembezoni. Mmoja wao ni Itamar Ben-Gvir, ambaye ana muonekano wa mwanasiasa muungwana lakini mwenye ndimi kali kwa wapinzani wake. Anasema,
Huu ndio wakati ambao Israel itarudi tena kuwa yetu.
na huyu ni yeye mwezi uliopita na tukio la uchochezi kwa kuwatishia bunduki wa Palestina baada ya mabishano yaliyotokea Jerusalem Mashariki. Jana usiku, wafuasi wake walikwenda kusherehekea ushindi katika eneo yalikotokea mabishano haya, kitendo kilichowakera wa Palestina na kusababisha vurugu mpya. Wakati huo huo, kwenye makao makuu ya chama, juhudi za kuahidi mapatano zinaendelea.
Biden, usiwe na wasiwasi. Itamar ni mtu mzuri.
Matokeo ya mwisho bado hayajatangazwa, lakini uchaguzi huu unaonekana kuondoa sintofahamu kwenye siasa za Israel. Sasa ni wazi kwamba mwelekeo utakuwa mrengo mkali dhidi ya Palestina na wale wanaoonekana maadui wa taifa la Israel. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Namna kutaka maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi huo wa Israel unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili kuona jinsi Bibi alivyorejea madarakani. Naam, tukielekea Afrika Mashariki, Kenya inapeleka kikosi cha kwanza cha wanajeshi wa kulinda amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya mpango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa Kenya William Ruto amekabidhi bendera kwa vikosi hivyo katika hafla maalum mjini Nairobi. Vikosi hivyo vitasaidia jeshi la Kongo Kinshasa kukabiliana na ghasia katika eneo hilo. Vikosi hivi vimekuwa vikiratibu mifumo ya kutoa misaada tangu mwezi Septemba, vikiandaa harakati zilizoratibiwa na kukabiliana na waasi. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais William Ruto kupelekea vikosi vya kulinda amani katika harakati za kukabiliana na waasi katika eneo lenye machafuko la jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC. Wanajeshi hao watakuwa na makao yao katika mji wa Goma ambao umekuwa na ghasia na kukosekana kwa amani kwa miezi 12 iliyopita. Wanajeshi wa Kenya wataungana na kikosi cha kikanda kinachojumuishwa na wanajeshi kutoka Burundi, Uganda na Sudan Kusini.
I have had extensive consultations
Nimekuwa na mashauriano ya kina na viongozi wa EAC na sote tumekubaliana kuwa ni jukumu letu kwa pamoja kuweka eneo letu na bara salama. Katika mashauriano hayo ya kina, nimefikia hitimisho kwamba ni muhimu na haraka kufanya kazi hii.
to make this deployment.
Hatua ya Rais Ruto kupeleka vikosi vya Kenya DRC inafuatia makubaliano yaliyofanyika nchini Kenya mwezi Mei. Kikao hicho kilihudhuriwa na rais aliyekuwa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Paul Kagame wa Rwanda, Felix Tshisekedi wa DRC na Salva Kiir wa Sudan Kusini. Wanajeshi wa Kenya wanaungana na wanajeshi kutoka nchi nyingine wanachama wa EAC walio huko. DRC imekuwa katika hali tete kiusalama kwa muda mrefu ikikabiliana na makundi ya waasi mashariki mwa nchi. Ni eneo ambalo vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani vimekuwa huko kwa karibu miaka 20. Wakati haya yanajiri, lori la wanajeshi wa Umoja wa Mataifa jana usiku liliteketezwa kwa moto na wafanyikazi wake kujeruhiwa wakati walipokuwa wakiondoka eneo linaloripotiwa kutekwa na waasi wa M23.
Jana na 20h MONUSCO ilikuya ikifika hapa ku barrière, basoda yetu ya FARDC bakipenda baikontrole juu ya ba M23 benye balikuwa ndani, tukiona na balikuwa ndani na mateni za FARDC zilikuwa ndani, population ikipanique, tukikamata gari moya njo tulilunguza hii gari, kisi kuona hii gari tulibana ba mingi baponjo ba batu benye bako suspect sana, bakigeuza geuza bakipiga masasi.
Waasi wa M23 walivamia kambi ya kijeshi huko Rumangabo, kambi kubwa zaidi karibu na Goma mwezi Mei. Mapigano kati ya waasi na jeshi la Kongo yamezidi katika miezi ya hivi karibuni kuwafanya maelfu ya watu kukimbia nchi hiyo. Richard Kagoe, BBC.
Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baada ya siku kadhaa za mazungumzo nchini Afrika Kusini, pande mbili zinazozozana vikali nchini Ethiopia, serikali kuu na majeshi ya Tigray zimeafikiana kusitisha kabisa mapigano. Mpatanishi mkuu wa Umoja wa Afrika, rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo, amesema huu ndio mwanzo tu wa hatua za amani nchini Ethiopia. Maelfu wamekufa na karibu milioni 5 kuachwa bila makazi Tigray. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema mpango wa kuruhusu nafaka kutoka Ukraine kusafirishwa kupitia bahari ya Black Sea sasa zimerejea tena. Urusi ilikatiza ushirikiano wake kufuatia inachosema ni shambulio katika kituo cha jeshi la wanamaji katika eneo inalolikalia la Crimea. Wizara ya ulinzi ya Moscow imesema makabiliano yamerejea tena kufuatia hakikisho kutoka kwa Ukraine kuwa haitatumia mlango huo salama wa baharini kwa mapigano. Na shirika la ndege la Kenya limesema litapoteza dola milioni 2.5 kila siku iwapo marubani wake wataendelea na mgomo uliopangwa kufanyika siku ya Alhamis. Marubani hao walitoa onyo la mgomo majuma mawili yaliyopita. Chama cha marubani nchini humo kimeiambia BBC kuwa bado wako tayari kwa mazungumzo, japo shirika linasema muungano huo haujaitikia wito wa kufanya mazungumzo. Marubani wanalalamika kuhusu malipo ya uzeeni na mishahara ambayo wanadai hawakulipwa kipindi cha janga la corona. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya unaweza kuyapata mubashara kupitia Facebook na YouTube ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kwa nami Salim Kikeke, na turejee katika taarifa yetu ya Kenya kupeleka majeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuungane na mchambuzi wa siasa za Maziwa Makuu na Afrika Mashariki akiwa Dar es Salaam, yeye ni mhariri Richard Mgamba. Karibu sana Richard.
Asante sana, asante sana.
Swali ambalo nimeliuliza mara nyingi sana nafikiri katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Afrika Mashariki inapeleka wanajeshi, kuna wanajeshi zaidi ya 20,000 wa Umoja wa Mataifa kule. Wataleta mabadiliko yoyote?
Hakuna sababu, kama ulivyosema, jeshi kubwa zaidi duniani la Umoja wa Mataifa MONUSCO ambalo limetumia dola bilioni 1 zaidi kwa kila mwaka kwa miaka 20 lilishindwa kuleta suluhisho. Tukapeleka SADC Intervention Brigade mwaka 2012 ikiongozwa na Tanzania na South Africa. Tumeshindwa kuleta suluhisho. Sasa tunapeleka jeshi la Afrika Mashariki, suluhisho haliwezi kupatikana. Nadhani lazima tukubali kwamba tatizo la Kongo linahitaji dialogue, mazungumzo. Ukiniuliza solution ya kwanza dialogue, ya pili dialogue, ya tatu dialogue, sio military intervention.
Sasa Bwana Mgamba, mimi tatizo langu ni hilo kwamba hata viongozi wa Afrika Mashariki walipokaa na kuzungumza, kwa nini hawakutaka kuzungumza na badala yake ikaonekana suluhu ni kuongeza wanajeshi?
Tatizo, kama umemsikiliza rais wa Kenya leo, anasema wanapeleka kule majeshi, ametumia maneno mawili ya Kiingereza kwa sababu they have deep and abiding interest. Sasa baada ya Kongo kuingia Jumuiya ya Afrika Mashariki, makampuni zaidi ya 70 yanachangamkia fursa Kongo. Hizo ni interest. Lakini shida nyingine, viongozi wa Afrika wanaamini kwa kuwa viongozi wanahodhi ufahamu, wanahodhi busara, wanahodhi hekima. Hawataki neno consultation. Consult akina KIKEKE, consult watafiti, maprofesa wamefanya tafiti nyingi sana kuhusu mgogoro wa Kongo. Kwa hiyo wanaamini, wanaambiwa wanachotaka kusikia, wanapeleka jeshi pale for how long na kwa bajeti ya nani? Marekani imekimbia Afghanistan baada ya miaka 20, gharama zimekuwa kubwa. Wewe nchi kama Kenya una changamoto, una ukame, una kila kitu, una jeshi Somalia limekaa tangu wakati wa Kibaki, hujasolve tatizo, unataka kutuambia utamaliza tatizo la Kongo? Ndio maana nasema ni dialogue, ni mazungumzo tu.
Na mazungumzo yanaonekana pengine bado hayako karibu. Rais Tshisekedi alipokuwa hapa Uingereza hivi karibuni alizungumzia pia wasiwasi wake kwa baadhi hata ya wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusika na mtikisiko mashariki mwa Kongo, na sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio inapeleka kabisa wanajeshi kule.
Kwanza tunapozungumza dialogue, lazima umlete Rwanda, umlete Uganda, uilete Congo DRC, alafu uilete Marekani, na maana yangu uilete European Union na African Union, kwa sababu Kongo limekuwa tatizo la Kongo halijaanza juzi, limeanza tangu walipoamua kugawana hivyo vipande. Kwa mimi bado nasema kwamba kwanza tuna deploy majeshi ya Afrika Mashariki dhidi ya wanachama wenzetu wawili wanaotuhumiwa. Rwanda inatuhumiwa na partly Uganda. Hivi tunajua kitakachotokea mbeleni. Kwa mimi bado naamini kwamba
Lakini kwa kifupi kabisa Richard, muda umetupa mkono. Miaka 20 kweli hakuna mtu amekuja na wazo la kuwa na mazungumzo?
yalikuja, ndio maana kikundi kinaitwa M23, Machi 23, M23, wakirudi kwenye Peace Accord ya Nairobi imeweka msingi mzuri sana. Kwa bahati mbaya sana hakuna kilichotekelezeka wakati wa Kabila, na sasa amekuja huyu rais mpya, hakuna kilichotekelezeka. Watu walishazungumza, foundation ilishawekwa, hakuna utekelezaji.
Naam.
Kwa hiyo watu wamerudi kwenye plan A. Plan A ni nini? Vita.
Richard Mgamba, shukran sana, muda umetupa mkono. Najua ni swala ambalo hatuwezi kulimaliza kuzungumza kwa dakika 3.
Asante, asante Salim, tutakutana tena siku nyingine.
Asante sana Richard Mgamba, huyo mchambuzi wa siasa za Afrika Mashariki na Kati. Naam, tukirejea hapa Uingereza, mwomba hifadhi mmoja aliyepelekwa kwenye kituo cha Manston kilichopo Kent hapa hapa Uingereza kimejaa wahamiaji kupita kiasi, ameiambia BBC kuwa ilikuwa kama yuko gerezani. Kituo hicho kipo katika uwanja wa zamani wa ndege za kijeshi, kinatumiwa sasa kama hifadhi ya muda kwa wahamiaji wanaowasili kwa mashua ndogo wakitokea Ufaransa. Mchana mabasi yamewachukua watu kutoka Manston na kuwapeleka sehemu nyingine za hifadhi baada ya maafisa wa serikali kuelezea hali ilivyo mbaya katika eneo hilo kwa kuzuka magonjwa na matukio ya ghasia. Waziri wa mambo ya ndani wa hapa Uingereza Suella Braverman amekosolewa hivi karibuni akilaumiwa kwa kuruhusu hali kuzidi kuwa mbaya. Waziri mkuu alielezea baraza la mawaziri hii leo kwamba Uingereza siku zote itakuwa ni mahali pa huruma panapopokea watu wanaoomba hifadhi. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Hatimaye wanatolewa kituo cha Manston cha wahamiaji, baadhi yao wa kwanza kuondoka tangu idadi yao huko kuongezeka kufikia 4,000. Walipelekwa katika hoteli moja karibu na uwanja wa ndege wa Heathrow ambako waliteremka katika basi. Mmoja wao katika hoteli hiyo, Ahmed, ambaye aliondoka Manston hivi karibuni, alieleza hali ngumu alizozikabili huko kwa zaidi ya wiki 3.
I slept on the floor. A lot of people were there.
Nililala chini, walikuwepo watu wengi huko.
In one big tent there were maybe 130 people.
Katika turubai kubwa moja walikuwepo watu karibu 130.
It was cold. We can't go to the toilet, we can't take a shower, take a bath, we don't have any clothes.
Ilikuwa baridi, hatuwezi kwenda msalani, hatuwezi kuoga, hatuna nguo zozote.
We are not animals.
Sisi sio wanyama.
You can't eat or sleep.
Huwezi kula chakula au kulala usingizi, na sikuweza kuwapigia simu familia yangu kuwaeleza kama niko salama.
And I couldn't call my family to tell them I was okay. It was like a zoo.
Wahamiaji hadi 1,000 walikuwa wakae hapa kwa muda wa karibu saa 24 kushughulikia nyaraka zao za kwanza.
Mkaguzi mkuu wa jela alisema hali katika kituo hicho zilikuwa sawa mwezi Julai, lakini ilipoongezeka idadi ya wahamiaji kufikia 4,000, kituo kilijaa wahamiaji kupita kiasi na baadhi yao wamekuwa wakilala chini kwa muda wa mwezi mmoja.
What we're saying to the Home Office is
Tunaieleza Wizara ya Mambo ya Ndani kudhibiti hali ya mambo kwa sababu ya wasiwasi ulioonyeshwa na watu wengi.
because of the concerns that have been raised by a number of sources, we've actually decided that we will return to the site and re-inspect again in the near future.
Tumeamua kwa kweli kurejea kwenye kituo hicho na kukikagua tena siku za baadaye.
Wizara ya Mambo ya Ndani inafanya kila iwezalo kukirudisha kituo hicho katika shughuli endelevu.
What we have to do at Manston is ensure that it returns to a well-run, compassionate, humane site which can manage around 1,000 to 2,000 individuals.
Tunachowajibika kufanya Manston ni kuhakikisha kituo kinarejea kuwa huru cha kibinadamu ambacho kinaweza kumudu watu wapatao 1,000 hadi 2,000.
At the moment, it's got significantly more than that.
Kwa sasa kina watu zaidi ya idadi hiyo.
We're working intensely now, every day, to reduce that population.
Tunajitahidi sana kila siku kupunguza idadi ya wahamiaji.
Shambulio la bomu siku ya Jumapili dhidi ya kituo cha Manston huko Dover linachukuliwa na polisi kuwa ni ugaidi. Mtuhumiwa Andrew Lake alijiua mwenyewe kwenye kituo kimoja cha petroli karibu na kituo cha wahamiaji, lakini utafiti uliofanywa nyumbani kwake umefichua chuki iliyojaa manung'uniko huenda ndiyo iliyosababisha shambulio lililokuwa limekusudiwa. Chamomari Matata, BBC.
Wanasayansi wanaonya kwamba aina ya mbu anayeeneza malaria kutoka Asia ndiye aliyesababisha mlipuko wa malaria ambao haukutarajiwa nchini Ethiopia mapema mwaka huu. Aina hii ya mbu inafahamika kama Anopheles stephensi. Ni sugu kwa dawa nyingi za kawaida za kuua wadudu. Aina hii ya mbu inasababisha na maambukizi mengi ya malaria Asia na ya kusini baada ya mataifa ya Uarabuni ikiwemo India, Iran na Saudi pamoja na Yemen, nchi tunaziona hapo. Mbu huyo alitambulika kwa mara ya kwanza nchini Djibouti miaka 10 iliyopita na tangu wakati huu amesambaa hadi Ethiopia na Sudan ambayo ilikuwa na maambukizi ya chini ya malaria. Mwaka 2020 kulikuwa na maambukizi milioni 241 ya malaria duniani na kusababisha vifo takriban 627,000. Asilimia 95 ya maambukizi na vifo vilikuwa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara katika mataifa kama vile Uganda na Nigeria. Wanasayansi sasa wanahofia kuwa kuwasili kwa mbu huyu kutoka Asia huenda kukaathiri jitihada za kuangamiza malaria barani Afrika na kuweka hatarini watu karibu milioni 130. Tuungane sasa na mwandishi wa habari za afya wa BBC Rhoda Odhiambo akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Rhoda. Wanasayansi wana wasiwasi kiasi gani na huyu mbu kutoka bara la Asia?
Wana wasiwasi sana kwa sababu wakiangalia wakati mbu hawa walipogunduliwa hapa bara Afrika ni mwaka 2012 nchini Djibouti, na pia miaka mingine hapo mbele ikajulikana nchini Ethiopia, Somalia, Sudan, na sasa hivi karibuni mwaka 2020 mbu hawa walipatikana nchini Nigeria. Na kile ambacho wanasayansi wanasema, endapo wangekuwa na ile hali ya kufanya kazi pamoja, kwenda kwenye mazingira tofauti na kuuliza watu ni wakati gani ambao mbu wanawauma, pengine wanaumwa wakati wa mchana au wakati wa usiku, na endapo wanaumwa wakati wa usiku au wakati wa mchana, je, wanalala katika kwenye hizi neti ambazo zina tibu ya kupunguza watu kutopata au kuprevent watu kutopata malaria? Ni kitu ambacho hakijakuwa kikifanyika mara kwa mara kwa sababu wa ukosefu wa pesa na sababu zinginezo ambazo wanasayansi wengine hawajaweza kusema.
Rhoda, kama huyu mbu, aina hii ya mbu aliingia Afrika miaka 10 iliyopita, kwa nini wasiwasi umejitokeza sasa hivi?
Wasiwasi umejitokeza sasa hivi kwa sababu mbu huyu ameripotiwa katika mataifa mbalimbali, na tukiangalia zile mataifa ambazo zimeripotiwa, tukiangalia nchini Ethiopia iliweza kusababisha maambukizi ya malaria 2400, na katika mji mmoja ambao inajulikana kama Dire Dawa, na tukiangalia utafiti katika mji huu, maambukizi ya malaria kwa mwaka inafikia hadi maambukizi 200, lakini ilisababisha maambukizi 240, 2040. Lakini pia tukiangalia wasiwasi mwingine ni kuwa kwa sababu tukiangalia zile dawa ambazo zinatumika hapa Afrika haziwezi kusaidia kupunguza watu kupata malaria kutokana na mbu huu ambaye anapatikana bara Asia.
Asante sana. Rhoda, kwa kifupi kabisa, nini hatua itakayofuata sasa kukabiliana na?
Hatua ambayo itafuatwa sasa hivi ni wanasayansi kukaa pamoja na kuweza Kujua ni vipi wataweza kufanya kazi endapo watakuwa wakienda katika mazingira tofauti na kuchukua hizi mosquitoes na kuziangalia ili waweze kujua ni nini ambacho kinasababisha maambukizi mengi ya malaria nchini barani Afrika.
Naam. Rhoda Odhiambo, moja kwa moja kutoka Nairobi. Shukran sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Kuporomoka kwa majengo ni jambo la kawaida nchini Nigeria. Mara nyingi hii inatokana na kupuuzwa kwa kanuni za usalama wakati wa ujenzi. Lakini ikiwa ni mwaka mmoja tumepita tangu kutokea maafa ya Ikoyi mjini Lagos, ambapo watu wasiopungua 40 walipoteza maisha, inaelekea maafa haya bado yanaendelea kutokea nchini humo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Tarehe mosi Novemba mwaka 2021, zaidi ya watu 40 walifariki wakati jengo kubwa la ghorofa lililokuwa likijengwa liliporomoka. Na kama ilivyo katika maafa kama haya yaliyowahi kutokea awali, na hivi sasa walionusurika wamo katika majonzi.
Mi ò lẹ́nì kankan.
Tangu afariki mume wangu, maisha yamekuwa magumu kwangu na watoto. Tulikuwa watu wa karibu sana, hata watu wakitujua kuwa ni watu tusiotengana.
Licha ya maafa haya yaliyotokea mwaka uliopita, familia bado zinaendelea kuondokewa na wapendwa wao. Shirika la Taifa la Dharura limesema majengo 15 yameporomoka nchini Nigeria mwaka huu pekee. Samson Soyebi, mtaalamu wa ujenzi katika taasisi ya ujenzi Nigeria, anaamini kwamba haya yanatokea kutokana na uzembe wa serikali.
The role of the government is to regulate. The role of
Wajibu wa serikali ni kudhibiti na kurekebisha mambo. Kazi ya wataalamu ni utekelezaji. Ikiwa serikali itashindwa, unafikiri wataalamu watafanya nini? Hakuna ajira, wataalamu watajifanyia tu, lakini kama serikali itakuwa imara, hakuna atakayeipuuza.
are active enough. The standard is the standard. Nobody will go below it.
Serikali haikubaliani na haya.
It's not about designing.
Si swala la usanifu majengo na si swala la kupata kibali cha ujenzi. Ni swala la kuweka vipimo sahihi vya ujenzi. Wadhibiti majengo wanagundua kwamba tumekupa amri ukaondoe. Unashindwa kufanya hivyo, tunakuja kuondoa. Kwa sababu maisha ya mtu wa kawaida Nigeria ni muhimu zaidi kuliko gharama ya vifaa vya ujenzi unavyotaka kuokoa.
Inalaumu kiburi cha kampuni za ujenzi na wajenzi kwa kutojali kanuni za ujenzi na kushindwa kuchukua hatua za usalama ya majengo. Tulipokwenda kuzuru pamoja na shirika linalodhibiti majengo katika eneo la Lagos, tumeambiwa kwamba mara nyingine raia hukataa kutoka katika jengo bila kufahamu hatari la jengo lenyewe na usalama wao pia.
People are always coming up with the excuse,
Daima watu hutoa sababu mbalimbali kama waende kukaa wapi, hatuna pa kukaa, hatuna pesa kukodi nyumba na mambo kama hayo. Kuna changamoto nyingi na serikali inaelewa hili, lakini maisha yetu ndio kitu muhimu zaidi.
identifies that these challenges are there.
Kuna harakati nyingi sana za kibiashara nchini Nigeria na mji wa Lagos umeshuhudia majengo kadhaa yakiporomoka. Wadadisi wa mambo wanasema moja ya sababu ya jambo hili ni kwamba hakuna anayewajibishwa wale wanaopatikana wakikiuka sheria. Wakati huo huo, familia za waathiriwa zinaendelea kuomboleza.
Kò sí ojúmọ́ kan kí n jí kí n má rántí.
Tangu mwaka uliopita, kila siku huwa namkumbuka mume wangu. Yeye ndiye anayetutatulia kila hali. Sijui niende wapi.
Ọkọ mi máa fara wa dání lọ. Mi ò tí mọ ibi tí mo fẹ́ lọ.
Suluma Kasim, BBC.
Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa hewani tena kesho muda na wakati kama huu, panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsik.